Kila upande wakatafsiri hilo neno kinaganaga, lakini haujawaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha matendo yako mwaka huu. Hebu jaribu kurekebisha matendo yako, uone kile Bwana anaenda kukutendea. Kuna kitu kizuri Bwana ametaka kukutendea, lakini matendo yako mabaya, kufa kwako kiroho kumefanya amekosa kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rekebisha matendo yako, alafu kaa katika lile wingu uone yale Bwana atakutendea mwaka huu. Kuna mambo makuu ambayo nataka kukutendea, lakini ameshindwa. Maana mwanadamu bila Mungu si muongo, yeye si dhalimu aseme uongo. Kila wakati anasema nalifuatilia neno langu ili nikalitimize, lakini analifuatilia kweli, lakini anakuta mtu amekufa, hawezi kulitekeleza. Hakuna cha kutekeleza, maana neno lake halifanyi kazi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ataona neno lake linafanya kazi, wakati ataona neno lake linatumika vizuri katika maisha yako, yeye anasema atafuatilia neno lake na alitimize. Yale ahadi ambazo aliziweka kwa ajili yako atazifanya. Yale yote aliyosema kwa ajili ya mtu kama wewe atatenda. Hiyo ndio kufuatilia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ameshindwa kufika kwako, maana kila akifika anakuta mtu wa marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakapofika matendo ni marehemu. Kila atakapofika matendo ni marehemu. Kila atakapofika haoni kitu ambacho kiko hai, anapita, anapita, anaenda mahali ambapo atapata matendo yako salama. Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha matendo yako. Wokovu ulikuja si kwa lazima, ni kwa mwenyewe kutaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka, rekebisha matendo yako uone wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka, badilisha hayo matendo yako uone wokovu wa Bwana. Ukitaka, rekebisha mwenendo wako ukutane na Bwana. Ukitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka, hakutalazimishwa. Anasema atakuja kama mwizi na atakukuta umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda katika kitabu cha Mathayo kinasema atakuja kama mwizi, na kama mtu angejua mwizi anakuja, hangelala, angengojea mpaka akamkabili mwizi. Na huyu Yesu anasema anakuja kama mwizi. Ina maana atakuja wakati usiojua. Ule wakati atakukuta kwa yale mambo yako, hasa uko kule, kitakuwa kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya dunia ni kwa muda mfupi, lakini kuna mambo ambayo tunayahitaji, tunayatarajia makuu ambayo tunasema ni ya milele. Wakati tutakapoondoka hapa, kuna mahali tunaenenda. Kila siku tunapiga nduru, tunapiga mbio, tunapiga kelele, tunanena habari za mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Huo mji kila mmoja anapiga mbio kukimbia, anapiga mbio kuacha mambo ya hapa ili kutarajia mambo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mavazi lazima yawe safi. Kataa kuchafua mavazi yako. Kataa kunajisi mavazi yako. Kataa kutenda mambo yasiyofaa. Kataa kutenda mambo ambayo yanakutoa katika utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao umefika ni wakati ambao mambo yameharibika, dunia imeharibika, watu wamebadilika, wachungaji wenyewe wameharibika, wamefanya mambo ambayo hayafai. Lakini wakati upo ambao Bwana anataka kutenda kazi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka kufanya kazi na wewe, lakini inategemea utajitoa vipi kwa Bwana. Jitoe kwa Bwana. Anataka kutumikie kama Yohana. Yohana alijitoa, wakataka kumuua. Waliposhindwa na kumuua, wakamsukuma jangwani akafie huko, lakini akatembea jangwani na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akatuandikia habari hizi, akatupatia habari hizi, ufunuo ukatoka kwake, akayaona maneno ya Bwana, akayanena maneno ya Bwana, kwa sababu alikuwa pamoja na Bwana.
Dharau. Mimi nataka kukwambia hivi, kama umemjua Bwana, toa mambo ya kujidharau kwako. Wewe ni mtu wa maana sana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakikudharau wao waseme hufai, waambie mimi ninafaa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuona kwamba wewe ni bure, waambie mimi ni bure, lakini katika Bwana ni mtu mwenye faida. Bwana Yesu asifiwe. Wasikuhangaishe, wasikutatize, maana wananena maneno hayo ili wakutoe katika ufalme wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema hata watamke nini ni bure, maana Mungu ametamka, akishatamka yeye ni final. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usiwe na mashaka mwaka huu 2026, usiwe na mashaka. Jua ya kwamba wewe ni mtu wa thamani, mtu ambaye Mungu anakutarajia kukutumia, anataka afanye kazi na wewe. Kuna kazi ambayo Bwana sasa imekwama kwa sababu wewe haujakuwa tayari, lakini ukiwa tayari anataka kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mpaka ujielewe, mpaka ujijue kwamba wewe ni mtu wa namna gani mbele za Bwana. Wakati utakapojua kwamba una kibali kwa Bwana, hata waseme nini, wewe hautajidharau. Yale mambo ya kutukanwa na kusema basi si mmeona hivyo, wacha wasione, ona wewe. Wakikudharau waambie mimi ni mtu wa maana katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana una maana wewe, maana una uwezo wa kufunga na kufungua. Mungu amekupatia.